Wewe jamaa unapenda kuangalia ujinga.
Wote chini, wote chini. Wote chini. Wote. Lete simu, lete simu. Acheni ya vua, vua. Lete simu. Lete chini, lete chini. Huyu. Cheni, cheni.
Navua, navua, navua.
Lete.
Haitoki.
Na shuti. Lete.
Haitoki.
Haitoki. Msaidie mwenzako. Shika, shika. Lete. Na gani marudio wewe? Ah, Inter Milan jao. Toa lete.
Shika.
Lete. Hii yenyewe.
Temeke.
Temeke Gold.
Gold.
Moja yako na buku yako.
Ah, buku yangu. Sasa. Na hii yenyewe. Lala chini usijibu. Napiga nikiwa kazini, sipendagi kupiga simu nikiwa kazini. Nani wewe? Namba ngeni. Ah, mpenzi. No, usijali, usijali. Nipo kazini. No bwana, au nisumbui. Umenitumia viewers? Una wifi? Wifi. Password.
2006 PM.
PM. Ya, nimeiona mpenzi. Naipendaga hii ya rangi nyeusi. Hii, yaani mimi nakupenda kuliko kitu chochote. Na nipo tayari kukupa kitu chochote. Kasoro labda nani? Kweli? No, kesho ukija unikute nitakuwa kazini, labda cha kufanya tu. Kwamba mimi nakupenda, yaani nakupenda. Umeishiwa luku. Ah, usiwe na wasiwasi, mimi kwa naitwa nani? Lukman, yaani mwanaume wa luku. Na kumixia hapo sasa hivi una nani? Na ukinunua luku usitumie nani? Au tumia nani Mix Super App ile. So ukinunua vitu ukilipia bills kwa Mix Super App unapata Mix Point mara 5 zaidi ya ukitumia USSD ile nyota 150 nyota 01 leli. Sasa Mix Points unaweza kubadilisha zikawa dakika, SMS au kama pesa tena. Yes yao. Tupo vizuri yani na kumixia sasa hivi mpenzi. Nipo kazini. Mimi nakupenda kuliko kitu chochote. Usiwe na wasiwasi. Unasikia kelele kelele? Hamna. Kazi tu hizo.
15 minutes later.
Kweli mpenzi. Yaani mimi nakupenda kiasi kwamba hata ni ukichiti na watu watano kwa mpigo na kusamehe. Na kwenye msiba wako nakuja. Kata basi niendelee na kazi. Wote chini. Ushanivunja. Unajua bwana, ukinunua gari hata mapozi ya picha yanabadilika. Unashangaa unapiga hivi picha leo. Oyafanya kama unanipiga kwa hivi, mimi siangalii, unakaa zako hivi. Kama unaangalia, yani gari inaangalia future, unaangalia nyuma ulipotoka ili unapakumbuka upate machungu. Alafu kuna wadada bwana wanajifanya geti, yani kwamba wao wazungu eti introverts. You know, mimi ni introvert, napenda kukaa ndani. You know, I love my personal space. I love my like I just love myself. Hujapata gari. Pata gari uone jinsi unavyopenda matukio. Jinsi unavyopenda kutoka. Ukinunua tu gari kesho unashangaa, hivi shangazi yake bado anaishi Mburahati eh? Jamani, nilisikia alipata stroke. Ngoja nikamtembelee. Wewe na wagonjwa wapi na wapi Jasmini? Eh? Kesho upo kitchen party Chamazi huko Vikindu.
Umemaliza sherehe imeisha pale, unasikia kuna yote anaelekea upande wa Kinondoni hivi, mimi ndo naondoka hivi. Unajifanya unataka utoe lift. Gari. Hapo unaongea na watu, funguo napo umeifanya hivi yani. Mlikula mbuzi unajifanya hii ni mbuzi eh? Itakuwa ni nani moshi ndio na mbuzi kama achana na gari hii kitu. Alafu sasa gari ikiwa mpya, mtu unajikuta unaijali eti nataka muda wote iwe clean, like I just hata mafuta unaweka full tank au isizidi, yani iwe katikati ya F na E pale. Yani like I don't want my car to like be empty, I just want it to be full or katikati like 50%. Ngoja baada ya miezi 6. Miezi 6 unakuta nyuma huku kuna suti, makopo ya maji. Unaambia mtu, "Oya, ingiza mkono hapo kuna panga kwenye gari." Miezi 6 mbwembwe zote kuisha. Alafu sasa ukinunua gari unapata kisingizio cha kutopokea simu za watu. Na hata ukipokea unaambia sorry sorry, na drive nitakupigia baadaye, sorry sorry, naomba unisaidie kukata. Yaani hata kukata unawaambia wao wakate. Umeshavuka. Alafu sasa kuna muda ule umeconnect Bluetooth na simu yako yani. Unapiga muziki labda hivi, ukipigiwa simu unasikia gari inasema 5 2 3, umeshatoboa. Ndio unaangalia hapa, nani Jasmine. Gari achana na hii kitu hii. Ila ambao nawachukia ni wale ambao ni wamiliki wa magari, alafu wamefika sehemu kuna foleni, eti wanajifanya wanashuka eti ili waelekeze wenzao wapite wapi. Tulia kwenye gari. Eti pita hivi alafu konda nini shida? Ingia kwenye gari tupite. Nini? Kaa kwenye gari utagongwa. Alafu sasa ujue kumjua mtu ambaye ni mpya kwenye magari ni rahisi sana. Angalia anavyokaa na steering ile, steering tunaita. Ukiona mtu amekaa na steering hivi, anaendesha hivi, hamna kitu hapo. Cheki gari yake nyuma kuna L, sio Leonardo ile, ni Lena. Yaani bado anajifunza. Honi nyingi popo popo, anaogopa chochote kinaweza kutokea muda wowote, maskini ya Mungu. Honi nyingi kama sigara. Umenipata vizuri hapo nani wewe Fred Medi? Na kweli una uzoefu barabarani, leo umegonga hiki, kesho hiki. Uzuri sasa NIC, National Insurance Corporation, wanakuletea bima ya magari safi madhubuti. Na zipo za aina mbili ndugu yangu, kwa uwezo wako. Kuna third party, hii ya mtu wa tatu, umegonga mali ya mtu, bima inakava ile mali yake. Umemgonga mtu, inamkava yule mtu, wewe hauhusiki, wala gari lako halihusiki. Hii ni 118,000 kwa mwaka pamoja na kodi. Yaani ushindwe wewe. Sawa wewe ni Lena, kuna viajali vidogo vinatokea, ndo ukae una stress? Hapana, NIC tupo kwa ajili yako. Alafu bima ya pili sasa inaitwa comprehensive. Hii ni bima kubwa. Hii inakavya vyote, inakavya vyote. Umenipata vizuri? Yule mtu wa tatu na mali yake, labda umemgonga, mgomba wake umekatika, mali yake inabidi ilipiwe, inakava, NIC inakava, wewe mwenyewe na gari yako tunakava kila kitu, sijui fire and theft, moto na wizi, kila kitu comprehensive. Na hiyo comprehensive insurance inategemea na thamani ya gari yako, lakini kwa gari ya milioni 10 comprehensive ni 413,000 kwa mwaka pamoja na kodi. Wewe unashindwaje hapo? Kwa hiyo sawa, utatembea barabarani, kuna makosa, umegonga hiki, umegonga hiki, lakini NIC na kufanya utembee barabarani na gari yako ukiwa na amani. National Insurance Corporation, nani wewe? Yasmini sijui. Sisi ndio bima NIC.